Katika baadhi ya sehemu za Afrika kunaibuka mtindo wa chaguzi kufanyika bila wapinzani wakuu. Nchi kadhaa zinaofuata mkondo huu. Mahakama zinavifungia vyama vikuu vya upinzani kushiriki uchaguzi na miungano ya vyama vya kihistoria inazuiwa.
Isso significa dizer que vai deixar de fora milhares de eleitores, que na última instância serão obrigados a ser forçados a fazer escolha, não escolher o que desejaria.
Hali kama hiyo inaanza kuonekana Guinea Bissau kuelekea uchaguzi mkuu wa Novemba 23. Mahakama imempiga marufuku mpinzani mkuu wa rais kushiriki uchaguzi wa rais na miungano inayovihusisha vyama vya kihistoria PAIGC na PRS imezuiwa. Wakati huo huo, jukwaa la Republican linalomuunga mkono Rais Sissoco Embalo halina mpinzani katika uchaguzi wa bunge.
Last year, the year of elections around the world, there were 19 planned elections in Africa. Only about 8 were genuinely competitive. In some cases, incumbents didn't even hold elections because they had a sense of impunity.
Mwaka 2025 kulifanyika chaguzi katika zaidi ya nchi 10 za Afrika. Baadhi zilishikilia demokrasia, ila nyingine zilisababisha migogoro ya kisiasa iliyoshuhudia ukandamizaji, kutengwa kwa upinzani na vurugu. Nchini Tanzania, Samia Suluhu Hassan alishinda kwa asilimia 98 ya kura za rais. Viongozi wakuu wa upinzani walikuwa wamekamatwa au kupigwa marufuku. Uchaguzi huo ulisababisha maandamano yaliyogubikwa na machafuko na kamata kamata. Hali ilikuwa sawa na hiyo huko Cameroon ambako Paul Biya alikuwa anatafuta muhula wa 8 kama rais. Katika Jamhuri ya Afrika ya Kati, machafuko ya makundi yaliyojihami ni kigingi cha juhudi za kufanyika kwa uchaguzi huru na haki. Nchi nyingi za Afrika zilikumbatia siasa za vyama vingi tangu miaka ya 90, ila leo hii kuna ishara za wazi za kurudi nyuma. Kufungiwa kwa vyama vya upinzani, kudhibitiwa kwa vyombo vya habari na tume za uchaguzi ni mambo yanayoshamiri. Swali kuu ni je, uchaguzi bila upinzani ni halali?